Dada, mambo?
Poa, mzima sana.
Mzima? Ehe, simama hapa vizuri kabisa. Na njoo, njoo. Angalia mbele pale. Mambo?
Poa, mzima.
Mzima? Unaitwa nani?
Naitwa Mariam.
Mariamu, umependeza.
Asante.
Sasa nini kimekuvutia leo kuja uwanjani? Mchezaji gani unatamani kumuona leo Mariamu?
Wachezaji wote natamani kuwaona wa Simba wasajili.
Wote unatamani kuwaona. Mchezaji gani leo ambaye sasa kuna siku ulimuona akakufurahisha, leo unatamani kumuona tena? Au nini ambacho kimekusukuma nyumbani ukasema leo naondoka nyumbani na kuja kuangalia mechi?
Mwambie Debora.
Debora. Ehe, atulia hapo hapo. Mambo?
Poa.
Ehe, tuambie wewe una vibe kubwa, nini ambacho kimekuvutia?
Kwa majina kwanza naitwa Latifa Chanzi. Ehe, endelea kunioji.
Haya, umetokea wapi Latifa?
Nimetokea Chanika mwisho.
Umependeza Latifa.
Asante.
Umeruhusiwa nyumbani?
Ndio.
Umeruhusiwa?
Ndio.
Haya, unatamani kwenda kumuona nani ndani?
Kwanza kabisa natamani kumuona Zimbwe. Ehe, Zimbwe ndio damu yangu, ndio roho yangu.
Roho yako.
Ehe.
Mambo?
Poa, niambie mkubwa.
Uko poa?
Fresh kabisa.
Unaitwa nani ndugu?
Naitwa Hamisi Yange Dilunga, nimetokea tawi la Chanika Zingiziwa, watoto wa Kibadeni.
Haya, kwa ambavyo umeliona chama lako kwenye Simba Day, nini kikubwa kimekuvutia?
Yaani kilichonivutia chama langu lipo vizuri. Chama langu lipo vizuri sana. Na wajamaa nawaambia kabisa wajiandae.
Wajiandae. Vizuri kabisa.
Vizuri kabisa.
Ehe, atulia hapo, tulia hapo, njoo dada. Dada, mbona vibe mapema tayari?
Yaani hapa nina vibe kama lote.
Unaitwa nani?
Yaani naitwa Zainabu Isa kutoka Zingiziwa, watoto wa Ngobedi. Yaani mimi natamani wote wajiandae, wapinzani, wajipange.
Wote unatamani
Tumejipanga mwaka huu wao.
Haya bwana, bwana mambo vipi?
Bwana niko poa kabisa.
Uko poa, unaitwa nani unatokea?
Naitwa Pasco Kaduma, natokea Zingiziwa, tawi la Ngobedi. Sasa tumefika leo kwa sababu sisi ni watu ambao tunajiamini kila siku. Chama letu ni kubwa na tuna wachezaji wazuri ambao wameingia msimu huu. Kwa hiyo tunatamani kuwaona kwa kweli. Kuna akina Charles Ahoua, Debora.
Ndugu yangu, Ndugu yangu mambo vipi?
Safi.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Ushindi unapatikana leo?
Bila wasiwasi. Bila wasiwasi.
Mbona kinyonge?
Hapana. Mimi timu yangu simeiona. Timu yenu nimeona, mechi ya kwanza nimeona, mazoezini nimeiona. Asilimia.
Basi kila la heri ndugu yangu. Haina noma.
Tuna surprise moja.
Leo.
King Kibadeni Mputa sisi, King Kibadeni Mputa sisi ndo anayetulea na tawi letu, tawi lake hili hapa.
Hili hapa tawi lake.
Mlezi Kibadeni.
Ngoja, ngoja.
Mlezi Kibadeni King Mputa yule.
Tawi la
Kwa Yasini. Mlezi King Kibadeni.
Mchezaji huyu wa zamani wa
Huyu analijua vizuri. Analijua vizuri. Ndio mwenye tawi lake.
Na mwenyekiti wao nipo hapa.
Wewe mwenyekiti bwana, maliza
Kwa majina naitwa Saidi Ndege maarufu kama Mzigua au mzee wa Simba. Mimi ndio mwenyekiti na mwanzilishi wa tawi la Ngobedi kwa mzee Yasini. Kiukweli tumejipanga. Tena tumejipanga sana kwa sababu tuna kila sababu. Na muda si mrefu ndugu mwandishi, tutakuhitaji pia kwenye shughuli hii ya uzinduzi wa tawi hili baada ya shughuli hizi nyingi.
Bwana ndugu zangu wa Chanika, asanteni sana. Tutakutana kwenye uzinduzi.
Basi tunaomba hata ili bao uende.